Unajua nimefikiria hapa. Unaona kama okay, tumejuana siku mbili. Lakini unaona kama sasa twende kwa wazazi wako tukafate procedure.
Sawa. Ndio.
Ujue bwana, kukaa mjini hapa na uni uni wengine sisi hatujazoea. Ndio maana nimeamua kukuleta sehemu ambayo kwanza ngoja kwenye maisha yako ulishakufika hapo.
Sijawahi.
Ulitegemea kama utafika hapo? Meditation center. Wewe mara ya mwisho kujua maana ya meditation ni nini? Sehemu ambayo unaweza ukatuliza akili yako, ukalala kwa utulivu, ukafikiria. Wewe mpaka madeni ya vikoba hapa unasahau. Alafu unataka kuna nini?
Kabisa.
Mwanaume anayekupenda kwanza anakupeleka sehemu ambayo unaweza ukarelax.
Eh.
Sio tu kukupa hela, hela si zipo tu. Sisi tumezaliwa bila nguo, hela za nini?
Yaani najivunia wewe kwa kweli.
Umeona? Mimi mwenyewe najivunia wewe. Sasa unaona hapa tunavyoenda tushatoka kule, tuna hapa tunaingia room.
Hapana.
Twende room kwanza tule. Eh?
Tuanzie hapa.
Eh?
Hapa.
Sikiliza. Hii ni sehemu ya kusalia.
Ndio sehemu ya ibada, tunaanza kwanza hapa kwenye ibada.
Sisi tumefuata ibada tena mama.
Lakini kumewekwa kwa ajili ya ibada, yaani tuanze na ibada tutaenda mambo mengine.
Sasa ibada ya nini? Sisi tumekuja hapa kupumzika, kujua mimi nina matamanio, naona matamanio. Mimi mwanaume hapa misuli ishasisimka. Unaniambia tena mambo ya ibada mama? Leo Jumapili kwani?
Ibada kwanza. Hata kama sio Jumapili lakini ibada.
Alhamisi leo.
Ibada kwanza.
Sasa sikia, wewe nimekuleta hapa ulikuwa upajui.
Unaona? Sehemu tukaanze ibada jamani kidogo, tusali kwanza. Tuende kwenye ibada.
Sikia. Twende chumbani.
Hapana. Yaani mimi naomba nianze na ibada. Usipafunge, mjuni usifunge.
Twende chumbani.
Hatuwezi. Yaani kikweli tutapigana. Unaona hapa naingia kwanza kwenye ibada.
Ibada ya nini? Sisi tumefuata ibada bwana. Au nataka niongee kwa nguvu watu waamke?
Tunaanza waamshe. Tunaanza na ibada. Yaani mimi nimekuja hapa tunataka tusali, tunaenda kwenye mambo nataka room.
Nimelipia room, nimelipia swimming, nimelipia chakula, nimelipia wine.
Ndio.
Unataka tuanze huko tena ili tuonekane kabisa tumekuja kufanya dhambi.
Umelipia. Tunaanza na ibada, Mungu kwanza. Tunaanza na ibada, tunaenda kwenye mambo mengine.
Wewe kama ulikuwa unasema Mungu kwanza nilivyokuona, mbona ulikuwa unaenda nani Manzese huko?
Ah, sasa ndio umeshanileta.
Wewe si uliniambia twende hoteli za Manzese?
Hata kama
Ningekuleta sehemu ambayo hakuna chumba cha ibada.
ndio nishapapenda, nataka nisali kwanza. Mimi nampenda, nataka nisali ndio tuende kwenye mambo mengine. Sijakataa, tusali.
Sikiliza, hapa ni House of Exile, hapa ni sehemu ya kupumzika, kutoa mawazo. Nimekuja kutoa mawazo, sijaja kuletewa mawazo. Si unanielewa eh?
Sasa mawazo gani?
Hebu angalia saa ngapi hapo? Ah, simu simekupa mimi.
Ndio basi.